On the basis that you just need greater fiscal discipline and prudent management of resources that are available.
Asante. Kabla ya kwenda kwa mwenzangu Saada Hassan, kuna maswali ambayo yaliulizwa kutoka kwa jamii yenye kuishi na ulemavu katika kaunti ya Mombasa. Imehisi kwamba imetengwa. Kuna swala la sera ambazo zinahusu watu wenye kuishi na ulemavu. Pia kuna swala la hamujazungumzia swala za shule, elimu, hospitali ambazo zinawahusu. Kitsao, jamii hii unaiangalia vipi? Kwa swali hili ili kila mmoja atakuwa akilijibu kwa dakika 1.5. Jamii hii ya watu wenye kuishi na ulemavu mtawasaidia vipi? Wao hawataki msaada, wanataka mbinu ya kuhakikisha kwamba wao pia wanapata kile mtu ambacho hana ulemavu anapata.
60 seconds.
Ya kwanza ni kwamba hapana disability policy kama ndugu vile alivyosema, na la muhimu ni kwamba sisi lazima tuangalie disability policies zingine kutoka kwa kaunti zingine au kutoka kwa nchi zingine, and then we marry them, tuone ni gani ambayo itatufit sisi hapa Mombasa. Ya kwanza. Ya pili, lazima tufanye kila public office, public institution ikuwe disability friendly. Kwa mfano, kuna ofisi nyingi na ni kama ni zote za umma ambao mtu ambaye ana ulemavu hawezi kufika. Hakuna ramps, hakuna vitabu kama ni vya braille vya kusoma, hakuna watu wa kuzungumza na ishara. Hivyo vitu kaunti yangu mimi lazima itafacilitate ili kuwe na usawa kwa wote, alafu pia wapate ajira, wawe pia part of the decision making, wasionekane kama wadhaifu, waonekana kama watu pia ambao ni watu miongoni kama sisi. Asante.
Naam, Bwana Awiti.
Kwa kweli nitaruka hiyo,
Okay.
utaniuliza swali lingine.
Haya. Bwana Said Omar, on this question of people living with disability. Go ahead.
Bwana Said Abdallah, unaweza jibu swali hilo la
60 seconds.
Swala la disability au walemavu ni swala ambalo mimi limeniathiri toka since my childhood. My elder brother, tulizaliwa wawili, baba mmoja mama mmoja. My elder brother, 5 years older than me, alikuwa ni mlemavu na alikuwa ni albino. Kwa hiyo nimepitia yale maisha udogoni, nikiona kila siku najaribu kumdefend kwa watu wa kumtizi, watu wa kufanya nini, shona miaka yangu yote toka udogoni. Na kama ninavyokuambia tulikuwa sote tunaishi, ni mama ndio anatikia, baba hayuko. Sasa ni swala ambalo linanifanya mimi mpaka leo nikiona mtu yeyote ambaye semi anamchukulia vibaya na ni mtu ambaye ni kilema ama nini, ni swala linani affect. Kwa hiyo nitaweka bajeti kamili katika serikali yangu ya kuweza kudili na jambo hili la disability.
Naam, Daktari William Kingi, kulikuwa na swali la moja kwa moja kwako, hususan ikifahamika kwamba ulikuwa waziri wa elimu na hadi kufikia sasa kaunti ya Mombasa hakuna hata shule ambayo ni ya walemavu wale wenye kusikia. Kwa hivyo swala hili la ulemavu hususan katika sekta ya elimu, kwako wewe kama mhadhiri ama mshikadau wa elimu utafanya nini?
Kwanza ni kuhakikisha kwamba public institutions zote zimeweza kuwa people living with disability friendly. Nilipokuwa chuo kikuu, Technical University of Mombasa, the business school hapo katika Technical University ilikuwa haina ile ramp ya kuweza kupeleka students living with disability pale juu ya zile classrooms, lakini tukajenga School of Business mpya na hiyo imeweka ramp. Sasa hiyo yatakana ni mfano itumiwe katika institution zetu. The first place I will start is the governor's office. The governor's office is not people living with disability friendly, and that is what I will make sure that we do immediately I get into government. Alafu tena tuweze kufanya hiyo ambayo inaitwa disability policy. Hiyo ni lazima, ni muhimu, and it will be done through public participation, alafu tuweze kuiweka in place as soon as possible. Ndugu zetu ambao are living in disability, they are very able people. Kwa hivyo hatuwezi kuwatenga katika society na maendeleo ya Mombasa. Hiyo nitahakikisha kwamba they are part and parcel of the development agenda. Asanteni.
Asante sana. Swala hilo pia Hassan Omar.
Mimi kusema kweli nimetetea haki za kibinadamu katika haki moja ya kimsingi ni watu wanaoishi na ulemavu. Mwanzo kama alivyosema, tutaiweka hiyo sheria ama kanuni na alafu lazima ni utekelezaji. You must create the framework law, pass it through the county assembly, alafu utekelezaji. Tutatoa amri. Haya si mambo ya hiari, si mambo ya kujisikia nitafanya sitofanya. We Kingi na wewe basi miaka 5 kumwambia Joho weke kiramp tu. So sasa kuhakikisha haya majengo yote ya serikali katika miezi miwili ya kwanza nitatoa amri majengo yote ya kiserikali ambayo yako chini ya milki ya county yawe aligned to the disability policy. La pili ni kuhakikisha tumewapatia zile nafasi zao zimeangaziwa kikatiba. Haya si mambo ya hiari, ni mambo ya utekelezaji. Na sisi Kenya Kwanza tumesema tutatekeleza katiba ya Kenya. Zile haki zimeangaziwa katika ajira, katika nafasi za serikali, katika appointments za serikali, katika masala ya education, katika ile masala ya biashara, kwa mfano zile afueni na zile tax incentives ambazo unatoa zote zitatekelezwa hata katika serikali ya kaunti ya Mombasa.
Asante. Shafi, wengi nawasikia wanazungumzia kuweka majengo, lakini wenyewe wanaitisha shule. Sijui wewe unaangaliaje shule ya msingi kuanzia chekechea ya watu ambao wana ulemavu? Kwako wewe unaiangalia swala vipi hilo? Vipi litatekelezwa kwenye serikali yako?
Kwa kweli hapa kwenye walemavu huwezi kuzungumzia kuhusu walemavu kama wewe mwenyewe si mlemavu. Wanachokihisi wao si vile mimi na wewe tunavyohisi. So katika serikali yangu mimi nitahakikisha ya kwamba at the county assembly lazima kupatikane katika wale nominated MCAs mmoja ambaye atakuwa mlemavu, na nyingine pia katika one of the executives ambazo zitakuwa zipo katika county government ya Mombasa kutakuwa kuna mlemavu, ili waweze wao kuleta zile hisia, ili tuweze kuwaelewa zaidi na ili tuweze kutekeleza yale majukumu ambayo tuweze tuwe. Pili, tunaona ya kwamba katika shule zao hawa wanalipa double. Zile fees sisi watoto tunalipa katika hizi normal schools, wale wanalipa double. Na swala hili limefichwa, watu hawaongei kuhusu hili. Tunazungumza kuhusu basari za watu wengine, lakini kifikia hapa tunanyamaza. Katika serikali yangu mimi itahakikisha ya kwamba walemavu at least wapate half ya ile amount of money ambao wao wanalipa kule skuli ili kuwasaidia kujimudu.
Asante sana. Nataka tuelekee kwa Saada Hassan tuweze kuchukua awamu nyingine ya maswali kutoka kwa umma hapa ambao upo katika ukumbi huu wa Kenya School of Government hapa kaunti ya Mombasa.
Maswali ni mengi, muda ni mchache, lakini kwanza nianze.